Pumzi, ametupa uhai, ametupa afya, ijapo kwa wengine ambao wanatutazama na kutufuatilia sasa hivi ambao hali yao sio nzuri, wengine wako mahospitalini and whatever, lakini kwa kila mtu ambaye anapumua tunamshukuru Mungu. Lakini pia pili, kabla sijaendelea sana, ningeomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya Tanzania. Kwangu mimi Tanzania ni kila kitu. Nina maeneo mawili tu ambayo yananivutia sana. La kwanza ni mbinguni, la pili ni Tanzania. So as I'm excited kuwepo mbinguni, I'm also excited kuwepo Tanzania. So kama ambavyo inanivutia mbingu, naheshimu mbingu, naitamani as long as I do the same, lakini pia Tanzania kwangu imekaa kwenye moyo wangu, na ninaweza sema mambo matatu kwa nini naipenda sana nchi hii ya Tanzania. Sababu ziko tatu. Ya kwanza ni kwa sababu ya watu wake na mifumo yake. Tanzania ina watu wenye utu. Tanzania ina watu waungwana. Tanzania ina watu wastaarabu. Tanzania imetulia. And then number two, Tanzania ndo imemfanya Kiboko ya Wachawi kuwa Kiboko ya Wachawi. Hakuna mtu aliyemjua Kiboko ya Wachawi bila Tanzania, and that's the reality. Hakuna aliyenijua nikiwa wherever, lakini na pia tatu, huduma yangu imeheshimiwa na kubebwa na kupendwa na Watanzania. Hawa watu wengine leo tunao watu ambao wanatoka mfano kila wiki kanisani kwetu kwenye huduma yetu tunapokea watu physically kutoka mataifa ya Ulaya sio chini 50. Pokea watu kutoka Marekani, watu kutoka Ufaransa, Ujerumani, Uingereza and wherever. Kwa hiyo hawa watu wanakuja kwa sababu Tanzania na watu wake imeamua hii huduma iwafikie wale walioko kule nje. Kwa kifupi nichukue nafasi kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo haya mawili, lakini la tatu ni mshukuru Mungu kwa ajili ya serikali. Kuna watu watatu mimi nawapenda sana na hakuna mtu atawatoa kwenye moyo wangu. Mtu wa kwanza nampenda Mungu kuliko mtu yeyote sana, na mtu wa pili najipenda mimi mwenyewe, najipenda sana, na mtu wa tatu nampenda sana Rais Samia. Mimi bahati mbaya sina baba, sina mama, all my parents passed away miaka mingi iliyopita. Na nikiangalia umri wa mamangu nikijaribu kumwangalia na Mheshimiwa Rais Samia hawatofautiani sana. Kwa hiyo ninapomwona mama anafanya anachokifanya kwa ajili ya taifa na dunia kwa ujumla, nikimwangalia namuona kama mamangu mzazi. So among people, kati ya watu ambao nawapenda na wahusudu, I support them from my heart. Wa kwanza Mungu, wa pili mimi mwenyewe, na watatu nampenda sana Rais Samia. So normally Waswahili wanamsema, wanasema ukipenda boga penda na maua yake. Kwa maana ya Rais Samia yuko peke yake, ana watu wengi anaandamana nao kwa mantiki ya yeye ni kiongozi wa serikali na ana watu wengi ambao wanaiunda serikali wako nyuma yake. Kwa hiyo ninavyosema I support her, mantiki hiyo ni kwamba nina support pia viongozi wote alionao. Ukianzia na makamu wa rais, waziri mkuu Kassim Majaliwa, baraza lote la mawaziri, bunge, mahakama na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. So those are the people that I really give them credit kwa sehemu kubwa sana kwenye moyo wangu. Lakini liko jambo ambalo limenifanya niwepo kwenye Yachi leo, na kabla sijaliongelea niweke some records sawa. Na rekodi ya kwanza ambayo tunaiweka sawa leo ni Alhamisi. Rekodi ya kwanza tunayoiweka sawa, hii ndio press ya kwanza tunafanya kwenye Yachi. Kwa mantiki nyingine, press yenye akili, press ya kiwango, press ya gharama kubwa ambayo tunaifanya hapa. Na tunaifanya hapa kwenye Yachi kwa nini? Kwa sababu ya mambo matatu. Jambo la kwanza, nimependa habari hii iwafikie watu duniani kote, lakini ikiwa ina standard, ikiwa imekaa kwenye mazingira mazuri. Kwa nini? Kwa sababu bila hao wanaonitazama sasa hivi mimi sipo.
There is not a pastor, there is not a prophet without sheep. Hakuna mchungaji bila kondoo. Kwa hiyo kwangu mimi, wale wanaonitazama, haijalishi wata comment nini, haijalishi wataongea nini, mwisho wa siku mimi nawapenda na ni wa thamani sana kwangu. We ambaye hii clip inakufikia, trust me, haijalishi unakasirika, unafurahia, unacheka, una comment positively, negatively, lakini we bado ni wa thamani, ni mtu muhimu sana kwangu. However, we are not perfect. Sijaja hapa kama mtumishi ambaye ni naishi mbinguni, mtu niliyekamilika. Never, we still have, tuna madhaifu, tuna mapungufu, lakini niseme yale hayafichi ule ubora tulionao, hayafichi yale mema na mazuri ambayo Mungu ametusaidia kuyafanya. Kwa hiyo tumeweka presi kwenye yachi kuonyesha kwamba wasikilizaji, watu wanaokuja kanisani kwetu ninawathamini, siwachukulii watu wa chini ambao wanahitaji vitu vya kurash, ambao wanahitaji mazingira ya chini sana. Ninawaona ni watu wa viwango, nawaona watu wanaoheshimika, watu wanaostahili, ili kabla hawajapata taarifa tuwape taarifa kwenye mazingira ambayo yatavutia macho yao na yatavutia masikio yao. Lakini pili, ninaheshimu sana tasnia ya wanahabari. Naheshimu sana tasnia ya wanahabari, wanafanya kazi kubwa, lakini matokeo yao nikiwaangalia kwa mbali naona kama hayaendani na jitihada zao, hayaendani na kujitoa kwao, hayaendani na kazi wanaoifanya. Kwa hiyo nina uhakika kwamba baada ya mimi, kwa sababu mimi ndo prophet wa kwanza sio Tanzania tu, nahisi ni kama duniani kwa sababu duniani sijawahi kuona mtumishi aliyefanya press kwenye yachi. Kwa hiyo nina uhakika kwamba baada ya hapa ndugu zangu watakaofuata wanapotaka kuita waandishi wa habari watawaita kwenye eneo la hadhi, watawaita kwenye eneo la heshima, kwa sababu unapowaita kwenye eneo la heshima, na wao pia unaongeza kitu fulani ndani yao, unaongeza kitu fulani kwenye kazi yao. So mimi niliamua kuwa kwenye yachi kuongeza thamani kwa waandishi wenyewe. Lakini tatu, ambayo ndio imebeba point ya msingi sana ambayo tutakuwa nayo leo ni Alhamisi, kesho Ijumaa tuna mkesha. Tuna mkesha mkubwa sana utafanyika kanisani Buza. Kwa wale ambao hawapajui kanisani kwetu, utachukua usafiri kuelekea Buza. Utafika Buza, kituo kinaitwa Buza kwa Lulenge. Ukifika kwa Lulenge, ukimuuliza bodaboda yoyote kwa Nabii Kiboko ya Wachawi, utafika bila kuwa na wasiwasi. Na huu mkesha utaanza saa 2 kamili usiku. Na nilipewa taarifa na baadhi ya wasaidizi wangu kwamba watakuwepo na baadhi ya waimbaji maarufu watakuwepo pale. Miongoni mwa waimbaji tuliprefer kuwa na Christina Shusho ambaye ataperform live. Lakini mimi niseme hivi, I believe kwenye gospel, kwa wale ambao wamefika kanisani kwangu, hakuna mtu anayeweza kuimba zaidi yangu. I'm a good singer, I'm a good entertainer. Mungu amenipa sauti na amenipa akili kwenye swala pia la uimbaji. Kama unabisha, usibishe umekaa nyumbani. Fika kwenye eneo la tukio ambayo itakuwa ni kesho Ijumaa saa 2, and then we mwenyewe utatoka na majibu kwamba huyu mtu Mungu amempa kitu gani. So nikirudi kwenye main point, mkesha huu ni wa nini? Hauji kusinzia, hauji kupiga picha kanisani. Pale ni kanisani na anakaribishwa mtu yeyote. Ninakaribisha mabibi, wazee, mabinti, vijana, mtu wa kaliba yote, maskini, tajiri. Normally nimesikia watu wakisema Prophet Dominic ana gharama kubwa sana kwenye huduma yake. Nafikiri hili nitalizungumzia baadaye, lakini niwaambieni kweli, ibada zangu zote hakuna mtu anayechajiwa kiingilio kanisani. By the way, nina kanisa ambalo halina milango, kanisa liko wazi, unaweza ingilia popote. Kwa hiyo hatuna gharama yoyote, ila kanisani tuna kitu kinaitwa sadaka. Wako watu ambao watazungumzia viingilio ambavyo vimekuwepo, gharama ambazo zimekuwepo kwa ajili ya watu kuniona ofisini. So niseme hivi, kuna huduma ofisini, kuna huduma kanisani. Unapohitaji huduma ofisini nitakuelewesha baadaye, lakini unapohitaji huduma kanisani it's free for everyone. Prophecy in the church ni bure kabisa, ili mradi tu Zaburi anasema nyumbani kwa Bwana Usiingie mikono mitupu, kwa sababu ukibeba sadaka utakuwa umefanya jambo la maana. Sasa mkesha huu ni mkesha wa nini? Umebeba mambo mawili. Jambo la kwanza utakuwa ni mkesha wa kuombea viongozi wanaofanya vizuri nchini. Tumejaliwa tunavyoumbwa, tumejaliwa uwezo tofauti tofauti, mioyo tofauti tofauti na dhamira tofauti tofauti. Hapa nchini, kwa mtazamo wangu, wako viongozi kadhaa, wako wengi, lakini pengine naweza taja baadhi ambao mimi bila kuuliza maoni ya mtu mwingine ambao nimeona wanafanya vizuri. Naposema wanafanya vizuri, namaanisha mimi ni mwananchi kama walivyo wananchi wengine. So hawa viongozi wanapohudumia wananchi wengine means hata mimi mwenyewe wananihudumia vile vile. Kwa kwangu mimi kiongozi wa kwanza anayefanya vizuri hapa nchini ni Rais Samia. Kwa ndio maana unaona nimewaita hawa wadada, nimekaa nao hapa, wanamwakilisha mama. Yes, sijui nadhani kama mnanielewa vizuri. Nadhani hata wakati wao wanakuja walikuwa wajua wanakuja kwa nini. Lakini hawa mabinti wadogo zangu, watoto wangu wa kiroho walioko hapa nimewaita kwa sababu wanamwakilisha mama. Rais Samia kiukweli, pengine hakuna mtu aliyedhania kwamba tunaweza kuwa na rais mwanamke ambaye akavaa viatu vya wanaume. Tuna vingi, tumeona namna ambavyo amesimamia miradi yote ambayo hayati Mheshimiwa Magufuli ameiacha, tumeona namna anavyoendeleza. Dar es Salaam nzima inajengwa mwendo kasi, bwawa lile la Nyerere umeme linaleta. Kwa yako mengi, there are a lot of things ambayo mama yetu anafanya. Lakini pili, kama nilivyosema mwanzoni, mimi nina bahati mbaya ya kufiwa na babangu, ya kufiwa pia na mamangu, na wamekufa kipindi nikiwa maskini sana, hakuna kitu cha maana, hakuna support yoyote, hakuna feedback yoyote nilifanya kwa baba au kwa mamangu. Kwa hiyo ninapomwona Rais Samia nikimwangalia, nikiangalia mamangu marehemu, naona kama vile umri wao unataka kwenda. So for me I treat her kama mamangu aliyenizaa. So ukiingia kwenye rank ya mama aliyenizaa, mimi kwangu ninamwona Rais Samia ana fit kuwa mama aliyenizaa. So kwangu anafanya vizuri. Number two, wako baadhi ya viongozi nitawataja, wengine ni nisipowataja wasijisikie vibaya. Kuna mawili huenda nimewasahau, au pili wanaweza pia wakapambana. Sasa wengine wanafanya vizuri hawaongee kwenye mitandaoni, na wasema wale ambao nawaona. Okay, achana na rais na mheshimiwa nane waziri mkuu Kassim Majaliwa ana overwork, anajitoa, mstaarabu, muungwana, hekima imekaa kwa kichwa. Nachokisema kama utabisha basi itabidi uumbe Tanzania ya kwako. Lakini pili, nina mwamba mmoja yuko pale Arusha, Makonda, Mheshimiwa Paul Makonda, for real anafanya excellent work, ameitendea haki ile nafasi yake, ametendea haki ule mkoa. Lakini namba 3 namweka Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Jerry Silaa, kwa anafanya wonders. Ninamweka Waziri wa Maji Juma Aweso, kwangu mimi anafanya the best. Namweka wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa Chalamila anafanya the best. Wako wengi, lakini ili nisione kama nimekuja kufanya press ya kuwasifia, press yangu ni kwa ajili ya mkesha wa Ijumaa, na target yake ya pili ni kwa ajili ya kuua wachawi. We have to kill them. Wachawi ndio binadamu ambao hawana haki ya kuwepo duniani. Sio kwa mujibu wangu, ni kwa mujibu wa Mungu. Soma Kutoka, I think kwenye Kutoka 20 kule anasema na usimwache mchawi, mwanamke mchawi aishi. Na hili neno limeandikwa kwenye vitabu viwili tu, limeandikwa kwenye kitabu cha Kutoka, limeandikwa pia kwenye kitabu cha Walawi. Kutoka yanasema specifically usimwache mwanamke mchawi aishi, na ni Mungu anamwambia Musa. Then number 2, Walawi habaki na mwanamke. Walawi anasema mtu yeyote bila kujali jinsia yake. Na kuna kitu nataka nikiongea hapa. Kama Mungu anasema tuwaue wachawi, maana yake Mungu ameishi na hawa watu na anajua madhara yake. Inawezekana ametumia njia nyingine nyingi kujaribu hawa watu wasiwe na madhara, na ameona njia bora peke yake.
ni kuwaua. Nani nitasema hivi? Nitasema yafuatayo. Kwenye kitabu cha Yakobo anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote, uwe na afya njema, ufanikiwe kama vile roho yako inavyofanikiwa. Kwa Mungu tunapata mafanikio, ndio nia ya Mungu. Anataka kila mtu afanikiwe. Hata wakati amemweka Adamu kwenye bustani ya Eden, hakumwambia ufeli, hakumwambia ugue, hakumwambia ufe and whatever. Alimweka pale akamwambia uzae, ongezeke, utawale, ulime bustani, kwa maana uwe na kazi ya mikono and the rest of the stuff. Sasa mengine yanayotokea tofauti na nia ya Mungu kwenye bustani ya Eden, tofauti na maandiko kwenye kitabu cha Yakobo, hayatokani na Mungu tena. Mungu hajasema tuumwe, Mungu hajasema tusizae, Mungu hajasema tusioe na kuolewa. Mungu hakutuleta duniani tukose kazi. Unapokosa kazi, unapoteseka na magonjwa, unapopambana kufanikisha mambo mawili matatu hayafanikiwi, let me tell you the reality, haitokani na Mungu kabisa. Hii inatokana na nguvu nyingine iko against Mungu ambayo ndo naita uchawi. Nimekuwa nikitoa statement moja kwamba nyuma ya kila kinachotokea kuna nguvu, nyuma ya kinachotokea kuna mtu. Mfano, mtu akinunua ndege, akajenga, akaolewa, akapata mtoto, akafanikiwa kwenye kila kitu kizuri, utasikia mtu anakaa anasema, Waswahili wanasema alhamdulillah, Wakristo wanasema Mungu atukuzwe kwa sababu yeye ndo amenisaidia kufika hapa. Sasa kama nyuma ya kila kilicho kizuri Mungu anahusika, sasa nyuma ya kila kilicho kibaya maanake lazima kuna mtu anahusika. Sasa yule anayehusika nyuma ya kilicho kibaya tutadili naye Ijumaa hii kwenye mkesha. Yule ambaye amekufanya una sababu za kuolewa, na ni lazima kuolewa. According to God's purpose, imeandikwa hivi, si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mithali anasema apataye mke anapata kitu chema. So kitu kizuri cha kwanza ambacho Mungu anakiidhinisha kwenye maisha ya mtu duniani ni ndoa. Hakuna kitu kizuri kama mke au kama mume, kama mpenzi. There is pesa, magari and whatever. Ndio maana unaona una magari utayalaza nje, una yachi utayacha baharini, una ndege utayacha airport. Wallahi huwezi mwacha mke wako alale airport, huwezi wacha mke wako alale parking, pamoja na kwamba umemwoa kwa 20,000, 300,000, lakini ni kitu kizuri kuliko kitu chochote duniani. So the first good thing in this world is your wife or your husband. Kwa hiyo unaponyimwa mke, ukinyimwa mume, means umenyimwa kitu kizuri kuliko vyote hapa duniani. Kwa hiyo ni concern, ni nia ya Mungu watu waolewe, waoe. Imeandikwa kwenye taifa langu hapata kuwepo na mfugo utakaotoa mimba. Mfugo, Mungu anaanzia kwenye mfugo, anasema ndani ya Israel hakuna mfugo anaruhusiwa kutoa mimba na hakuna mwanamke tasa. Lakini Mungu amesha declare, ameweka concern yake wazi, lakini utajikuta hapa naongea, wako wanawake ambao anatafuta mtoto, anatafuta mtoto, ajua atampata wapi, kina anabeba mimba zinatoka, wengine ametafuta mtoto miaka mingi. Maanake sio nia ya Mungu. Nadhani tunaelewana. So swala la mafanikio, and let me tell you this, Mungu amekuleta duniani kufanikisha. Kila mtu aliyekuja duniani ana malengo. Kila mtu aliyekuja duniani ana kitu Mungu ameweka ndani yake na anatarajiwa akifanyie kazi na anaona kinafikia mwisho. So the problem we have duniani, tuna watu wachache sana wamefanikisha malengo yao, walio wengi wanalia, walio wengi wanahangaika. Wanahangaika kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya uchawi, na specifically nguvu ya uchawi imeanzia Misri. Tunajua wote namna maisha ya wana wa Israeli yalivyokuwa ya tabu. Wanafanya kazi lakini hawana mshahara, wanafanya kazi kuwanufaisha watu wengine. Mtu aliyerogwa ni aina ya mtu ambaye unamwona asubuhi anaamuka, anarudi, anatoka asubuhi anarudi jioni, lakini hana maendeleo. Anatoka asubuhi anaenda, anarudi jioni, hata akaunti ya benki hana. Anatoka asubuhi anaenda, anarudi jioni. Kazi anafanyia kula tu, na wanaonufaika na jitihada zake ni watu wengine. Kwa anapambana, hana nyumba, hana kiwanja, hana vitu vingi ambavyo anavihitaji kwenye maisha yake. So nimeandaa mkesha huu, na kila anayekuja kwenye mkesha, hata hapa napoongea kuna kampeni inaendelea hapa mjini. Nimenunua mishumaa ya kugawa Dar es Salaam nzima. Hapa napoongea kuna magari ya matangazo yako huku mjini yanagawa mishumaa, kwa sababu kwenye mkesha ule wa Ijumaa tutakuwa tuna kazi ya kuwasha mishumaa. Tunawasha mishumaa kwa nini usiku? Ni kwa ajili ya kuondoa kila aina ya giza. Liko giza. Naposema giza ni namaanisha ni ile hali inayokufanya usione unakoenda, ni ile hali ambayo inakufanya umepoteza mwelekeo, ni ile ambayo inakufanya vile unavyovitafuta huwezi kuviona. So nimeamua kama hautabahatika kupata mishumaa ya bure itakayogawiwa mtaani, basi wewe nunua mshumaa, sio gharama. Pambana, utapanda magari ya kwenda Buza na watakushusha Buza kwa Lulenge, bodaboda kulete kwa Nabii Kiboko ya Wachawi. Na mapema saa 2 kamili tunaanza ule mkesha. Tutaombea viongozi wanaofanya vizuri, tutaombea wengine, Mungu awatie moyo na awajalie wafanye vizuri kama wanaofanya wengine. Lakini pia main point itakuwa ni tutakuwa na kazi special ya kuua wachawi. Kila mchawi ambaye amewafunga kama familia hamwezi fanikiwa, na wahakikishieni, naitwa Kiboko ya Wachawi, mashine ya mwanaume. Nimekaa hapa, ninajua wengine watakereka, wengine watakasirika, lakini niseme siwezi kuwa mtu wa kwanza kukasirikiwa. Hata Mungu kukasirikiwa pia. Yesu alikasirikiwa, akasemwa yale walioyasema, lakini maisha lazima yaendelee. Mimi niko hapa kusaidia wale ambao wanaamini. Silazimishi kila mtu, but I'm here to save people who trust and believe. We ambaye unaona kwenye familia yenu mambo hayako sawa na uelewi kinachoendelea, tukutane pale Ijumaa kwenye ule mkesha. Kwamba unaona kwenye ndoa yako kuna mauzauza, kuna mazingaombwe, ndoa haina amani, mahusiano wako wadada ni mabingwa. Kuna wadada hapo anapoongea hata ajui amesha achika mara ngapi, kapigwa matukio, amekomaa kama kobe. Sasa wale na wasubiri Ijumaa, tutawapiga pawa waolewe. Sijui naeleweka. Niwapeni msemo wa hekima. Heshima ya mwanamke ni ndani ya ndoa. May no one lies you. Mwanaume huheshimika kwa pesa, mwanamke huheshimishwa na mumeo. And that's the reality. Kama huna mume, walai tutakuchukulia kama dada poa hapa mjini. Iwe umevaa gauni refu, iwe umesuka nywele refu, kama tuoni pete, kama unavyoona warembo wote wamekaa hapa, hakuna mwenye pete hata mmoja. Maanake bado mnapambana hali zenu. Sasa ninyi ndo watu wa kwanza kabisa niwaombee, na ngoja niweke hili swala vizuri. Tunao wazee hapa mjini, wanaume hapa mjini wanawalaumu sana wanawake wanaotaka kuolewa na wanaume wenye hela. Kwani iliandikwa kwenye kitabu gani kwamba uolewe na mwanaume ambaye hana hela? Kama Biblia haijasema uolewe na mwanaume ambaye hana hela. Sasa leo vijana ambao hawana hela, mwanaume akisema, akimuuliza unafanya kazi gani, tayari imeshakuwa ni kosa. Kaka, punguza hasira. Punguza hasira. Mimi nawaombea hawa nilionao hao hawataolewa na mwanaume ambaye hana hela. Si unaona sura zao zilivyokaa? Wanahitaji kwenda saluni. Tunaona walivyopendeza, wanahitaji kwenda saluni, wanahitaji at least kulala na ndo mwanamke ameumbwa kuwa hivyo. Mwanamke ni kama ua, anastahili kutritiwa vizuri, apate hela ya saluni. Unajua wewe baba, mahali unaponiangalia kama mke wako anapaka mafuta ya nazi kichwani, walai wao hujao mwanaume uliyekamilika. Mwanaume uliyekamilika, mke wako lazima apelekwe saluni, Mikocheni, Masaki. Sijui umeshanielewa vizuri eh? Sasa kama una ni mind, pambana hali yako. Kwa hiyo nilikuja kuzungumza na ninyi, mnanijua mimi ni mtu mwenye utani utani, sio mtu mwenye hasira sana. Hasira uzeesha mapema, na sijajua hata kwa nini unakasirika. Leo kuna aina ya watu anakasirika hadi anaenda kukopa bando la songesha ili anitukane.
Please brother, punguza hasira. Punguza hasira na kukaribisha kwenye mkesha. Utakuwa ni mkesha wa aina yake. Hawa warembo tutakuwa nao, ninyi ambao mjaoa mje mchukue, nitawagawia mmoja mmoja. Hela za mari tatoa mwenyewe. Na uhakikishe ukweli, hela za mari tatoa mwenyewe na za kuanzia maisha tatoa mwenyewe. Kwa hiyo wewe ambaye unataka pia mke kuja, unaona hao wamekaa. Umeolewa? Sasa mjaolewa? Sasa nataka kuolewa, msomesha pigwa matukio umechoka. Sasa tukutane kwenye mkesha. Yaani kwenye mkesha najua Mungu atatubariki na Mungu atafanya kile ambacho amekikusudia. So zaidi ya hapa sina mengi sana ya kuzungumza. Mimi ni washukuru waandishi wa habari ambao wamefika na watanitajia majina yao. I have to give them credit kwa maana wao wameamua kuwa na mimi. Tukianza na hapa brother, au ni wasome hapa. Tuna Karima Story Media na mkubaliki sana. Tuna huyu nani? Ah, huyu ndio Karima Story mwenyewe. Karima Story hapo. Huyu hapa KM Media na wakubali Miladayo au ni Furaha FM. Ah, huyu ni mtu muhimu sana kwangu. Tuna Rick Media, tuna ni nani? Dizim, tuna Yetu, Manara TV, Global TV, Clouds and the rest of na wale na EFM na wale watakao post baada ya hapa. Kwa mimi niseme ninapongeza kazi mlioifanya. Lakini pia tuna wamiliki wa yacht. Ni yacht gani kampuni gani?